Mtu ana sanitizer.
Mwanga wa milele uangazie, mwanga wa milele uangazie, mwanga wa milele uangazie, mwanga wa milele uangazie. Waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Ekaristi Takatifu,
Chemchemi ya uzima wetu.
chemchemi ya uzima wetu.
Ekaristi Takatifu.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, ulibariki kaburi hili, mweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu Mheshimiwa marehemu Padre Deogratias Kanoni Shiwala ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako
Salamu Maria,
Umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mwenyezi Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
uzipokee kazi zao njema. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tuombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha huyu ndugu yetu marehemu Padre Deogratias Kanoni Shiwala. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri bado hapa duniani. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na kufufuka kwa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu marehemu Padre Deogratias Kanoni Shiwala toka uzima huu. Taweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka kwanza kutoka wafu. Tumkabidhi huyu ndugu yetu marehemu Deo kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana Na uwezo wa milele.
Mko tayari?
Tumaini.
Basi. Shike kamba. Shike kamba. Kaza kidogo. Tunapishanisha. Tayari hapa hapa ameshashona jamani. Kamba tupishanisha. Kazi ya kamba ni kusaidia kuweza kushusha chini. Tunakaza tension, tunakaza kamba. Halafu tutanyanyua juu kidogo. Tutatoa mbao hapo, tutaanza kushusha chini mbao. Kaze. Kaza kamba, tunakaza tension, tunakaza kamba eh. Sawa jamani?
Sawa.
Haya, tunaanza kunyanyua juu ili tutoe mbao za chini.
Tupe support basi.
Haya, tunaanza kaza kamba.
Tupe support. Sawa.
Tunaanza kutoa mbao.
Sawa.
Support kwa chini kidogo.
Bado hiyo.
Bado hii hapo.
Bado ya katikati.
Noa na hiyo. Bado ya katikati. Mashamba.
Ngoja.
Relax. Relax sana.
Kazeni kamba hiyo.
Support chini kidogo hapo.
Haya.
Support hapo.
Haya. Haya, tunaanza kwenda taratibu.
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 Taratibu. Taratibu. Taratibu. Taratibu. Taratibu.
Machemba, machemba.
Taratibu. Vizuri, legeza kidogo, vizuri, legeza kidogo. Taratibu. Sawa.
Tulisogeze kidogo hivi.
Very good.
Kidogo kidogo.
Kidogo.
Na huko kidogo. Basi tayari.
Mbao zetu.
Kama vile
Ngoja malizie.
Kwa
ni hapo.
Ngoja.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako alianzisha katika ubatizo. Mwili wako hekalu la Mungu, naomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Mheshimiwa Padre Deogratias Shiwala.
Basi naomba sasa mapadri wafike pia kuweka udongo na kishapo ndugu wa marehemu.
Marehemu tafadhali.
Si utoke huku mama, huku.
Wafuate pia wawakilishi wachache kutoka parokia ya Sikonge.
Bye bye Baba Shiwala, wewe hatukuoni tena Sikonge. Bye baba. Umeingia kwenye nyumba yako ya milele baba. Kwenye nyumba yako peke yako wewe. Unatoa msaidizi baba. Pumzika baba kwa amani.
Roho yako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele uwape e Bwana, apumzike kwa amani.
Msalaba utawekwa na Mhashamu Askofu Mkuu.
Umeandika ishara.
Naandikwa kwanza ishara msalaba na baadaye utawekwa.
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, pumzike kwa amani. Amina.
Sasa utaratibu wa kuweka mashada katika kaburi ni kama ufuatavyo. Mhashamu Askofu Mkuu ataweka shada la msalaba na kisha tafuata msaidizi wa msimamizi wa kitume jimbo la Kahama, Mheshimiwa Padre Peter Kadundu, lakini yeye ameambatana na mapadri watatu hivi kutoka jimbo la Kahama, labda ingekuwa vizuri wafike pamoja.
Atafuata sasa wakili wa askofu mkuu jimbo kuu Tabora Mheshimiwa Padre Faustin Chungura. Kisha atafuata mwenyekiti wa UMAWATA jimbo kuu Katoliki Tabora. Alafu paroko wa parokia ya Sikonge. Kisha paroko wa parokia ya Itaga. Kisha mama mkuu wa shirika la mabinti wa Maria Tabora. Atafuata rektori wa Itaga Seminari. Atafuata mwakilishi wa umoja wa watawa jimbo kuu Katoliki Tabora. Atafuata kiongozi wa halmashauri wa jimbo. Atafuata mwakilishi wa familia. Anafuata mwakilishi wa mkuu wa mkoa tunaye hapa rasi. Atafuata mwakilishi toka Takatifu Ana Ipuli. Atafuata kiongozi wa serikali ya kijiji Itaga. Kama hayupo basi mwakilishi wake.
Mwanakijiji yote wa Itaga hapa karibu.
Mwakilishi yeyote kutoka kijiji cha Itaga. Atafuata mwakilishi wa seminaristi wa Itaga Seminari. Atafuata mwakilishi wa wale waliosoma Itaga Seminari. Mwakilishi yeyote kutoka parokia ya Sikonge.
Mwenyekiti wa parokia yupo.
Mwenyekiti yupo, mwenyekiti yupo basi. Naomba mwenyekiti afike. Fuata mwakilishi kutoka parokia ya Nzega. Mwakilishi kutoka parokia ya Nzega yoyote. Baba paroko wa Nzega yupo. Mwakilishi kutoka parokia ya Ndala. Mwakilishi kutoka parokia ya Kitangiri. Kama kuna kiongozi parokia ya Tongi au mwakilishi yote kutoka parokia ya Tongi.
Weka pamoja, weka kwa pamoja wawili.
Parokia ya Urambo kama kuna mwakilishi yupo tafadhali. Kutoka parokia ya Urambo mwakilishi yoyote, basi paroko wa Urambo.
Paroko wa Urambo.
Basi sasa tunakaribisha neno kutoka kwa mwenyekiti wa UMAWATA. Kabla sijamkaribisha Vika General ambaye atamkaribisha Mhashamu Askofu Mkuu, tafadhali.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mheshimiwa Baba Padre Peter Kidundu, Baba Vika General, mapadre, Mama Mkuu, na nyote mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Mapadre ni kama jeshi. Jeshi hufanya kazi kwa ushirika. Kila mmoja, kila askari ana umuhimu wake katika jeshi. Kumbe kwa maneno mengine, jeshi letu limepungua nguvu. Tulijivunia na tunaendelea kujivunia sifa za mwenzetu, ametuwakilisha vizuri. Tunashukuru kwanza familia iliyomtoa ili akaungana na sisi, lakini kwa namna ya pekee Baba Askofu ambaye ndiye baba yetu ameendelea kutuunganisha, lakini kwa namna ya pekee kwa namna alivyoshughulikia suala la kumuuguza mwenzetu. Hatuna mengi, tutaendelea kumwombea na pengine kuenzi maisha yake kwamba hakuishi bure. Baba Askofu amesha kutueleza kwamba alikuwa na sifa kadha wa kadha, hizo tutajitahidi wengine kuziiga. Sasa ndio namna ya kumwenzi. Lakini kama shukrani yetu kwa wale waliomtoa mapadre, kwa familia ile, familia kaka mtu, tutaomba sogee hapa tumpatie kidogo kama na yeye sehemu ya pole. Naomba padre mkubwa aje kumkabidhi hapa, padre ambaye ni mkubwa kwetu, nia wetu Father Remberi aje hapa mkabidhi kwa niaba yetu. Tuko pamoja baba, pole sana, lakini tuko pamoja. Na asante sana. Basi yetu ni hayo machache. Asanteni sana wote mlioshiriki hapa. Basi naomba kukabidhi.
Msifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka wa jimbo letu kuu la Tabora, Mheshimiwa sana mwakilishi na msaidizi wa msimamizi wa kitume jimbo la Kahama, Mheshimiwa Baba Vika General jimbo kuu la Tabora, Mheshimiwa Mama Mkuu wa Binti Maria, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mapadi wote mliopo hapa na waumini, watawa na waumini wote mliopo hapa, tumsifu Yesu Kristo. Basi nimeomba niseme neno na Mhashamu Askofu Mkuu kwa niaba ambaye angesimama hapa kusema kwa niaba yetu hayupo, Padre Daniel Malingumu, ambaye ndiye hasa aliyemfuata kwa upadirisho Mheshimiwa marehemu Deogratias Shiwala. Wakati ule nakumbuka alipoingia jimboni humu Tabora, Mhashamu Askofu Mkuu Mario Mgurunde hayati sasa, Padre Deogratias Shiwala alikuwa ndio wa kwanza kupadirishwa na Mhashamu Askofu Mkuu.
Mario Mgurunde. Na mtiririko wa upadirisho uliendelea kama ifuatavyo. Baada ya yeye alifuata Mheshimiwa Padre Daniel Maringumu mwaka 89, marehemu Padre Shiwala alikuwa 88, na baada ya Padre Daniel Maringumu mwaka 89 nilifuata mimi mwaka 90, na basi wakafuata na wengine pia. Nadhani wanajifahamu, siwezi kuorodhesha majina wote. Walau wa karibu karibu nakumbuka ni Padre Leos Maziku, Padre Abogasti, Padre Cleophas Mabula na kadhalika na kadhalika. Tunapenda kwa kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi kubwa ya uhai kwa padri wetu Deogratias Shiwala, kwa zawadi ya utume wake miongoni mwetu. Tulishirikiana vizuri sana. Mimi nilifanya kazi na Padre Deogratias Shiwala maeneo mbalimbali, hapa Itaga Seminari, yeye akiwa Gombera, mimi nilikuwa mkurugenzi wa miito na mlezi wa kiroho wa seminari. Tulishirikiana vizuri, lakini pia tulifanya kazi pamoja katika parokia ya Urambo, paroko wetu akiwa Padri Athanasius Kienze na sisi wawili Padri Deogratias Shiwala nami tulikuwa wasaidizi pale. Tulifurahia kufanya utume pamoja, tulishirikiana vizuri hakika, tukafanya kilichowezekana kadiri ya majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kumbe leo hii tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na utume aliyomtunuku marehemu Padre Deogratias Shiwala, akafanya kwa uwezo wake wote kama Mhashamu Askofu Mkuu alivyotuhubiria wakati wa misa. Basi ametutangulia sisi na wote tuliopo hapa, tuendelee kumsindikiza kwa sala zetu, kumwombea afike huko kunako makao yetu ya milele. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani.
Awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa na hata milele.
Msaada wetu ni kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Abariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Apumzike kwa amani.
Amina.